We meet Josephine Mataga, who lives in Kibra. She tells us about her 45-year-old elder brother who fell into depression after his wife fled, leaving behind their two children.
Bila alinyang'anywa bibi akaathirika kabisa. Ukimwongelesha akujibu, anatoka asubuhi anazunguka, saa ingine anarudi, saa ingine unasikia kwa mahali fulani unaenda unamchukua. Saa ingine anaenda kukunywa pombe na afanyi kazi, anaenda mahali wanakunywa pombe kuombaomba tu alewe, ndio stress iishe. Lakini kama hajalewa utamkuta anasema ako town, ako Karen, ako Kibera, ako kila mahali.
Soon after, she was told of a body found in the nearby forest, only to find the lifeless body of her brother.
Tukasikia forest kuna mtu amejinyonga huko. Tukaenda forest, nikaenda nikampata. Hiyo kitu niliathirika sana sana. Hata bila tunaongea hivi nafikiri tu ni sasa. Niliathirika sana. Polisi ikakuja ikamchukua, wakampeleka mochari.
On her part, Zira Mahungu tells us about her 21-year-old brother who came to live with her here in Nairobi in search for a better life, only to fall into the betting trap that left him deep into debt and depression.
Kutafuta kiini, akaniambia ati anadaiwa pesa na haoni penye atatoa. Tukimuuliza ni pesa ya nini, akwambii, anakuwa mkali. The last minute ikafika akasema mi naona nitajiua tu. Kumuuliza unajiua kwa sababu gani? Ati yeye anadaiwa, anaishi maisha magumu hapa Nairobi, anataka kurudi ushago. So kumuingia ndani ndani akasema amekopa pesa ya mtu na huyo mtu anamharakisha. Tukamwambia afanye nini, avumilie tu, pesa zitapatikana, tuongeleshe huyo mwenye alikopa tumrudishie.
Zira recalls being told about the body of her brother hanging on a tree outside their house.
Nikauliza watu wapi, ati hapa amejinyonga. Kuenda kufika pale nikakuta wenyewe amerudisha mlango na amejinyonga, ameweka kamba juu ya mti, ameshajinyonga, amekufa. Sasa hata tujui alikufa kitu saa ngapi. Tulipatana tu na hiyo mwili na tukashindwa cha kufanya.
More often than not, families who lose their loved ones by suicide go through trauma and stigma, many never finding closure.
Tumekuwa na maisha ngumu, yani kufikiria hiyo kitendo si mzuri, kujinyonga si kitendo mzuri. Ai, mpaka saa hii inanifaa muongee na mtu. Alafu weitwe mtu amehangi juu ya mtu. Si unaona iliniletea shida hata hiyo kwa face yangu yatokangi.
Mfano kama mama yangu anasemanga tuliua mtoto wake. Sasa unajua kurudisha akili ya huyo mama ni ngumu. Sasa tunamtumianga tu watu wanamguide tu pole pole. Hata walikuwa wanasema hiyo nyumba mtu mwingine asikae juu ati mtu mwingine akitoka aingie kwa hiyo nyumba hiyo visirani itamfaa. Lakini sasa inabidi tu tukae
Mercy Mwende is a therapist. She tells us that there is need to watch out for signs, especially when people around are going through hard times.
For example, before somebody commits suicide, you cannot wake up today and commit suicide tomorrow. That person must have had given you some telltale signs. For example, if you are having a conversation with that person and they are constantly talking about, I wish I could die, sioni maana ya kuishi, that is already a sign that if that person is your friend or your family member, then that is something that you should be able to pick up.
Mercy has further called on affected families to embrace speaking up and for families to ensure they create an environment for healthy communication.
That the first journey is to talk about it to the other people so that they, what we call spreading awareness. That's what we should be able to do.
Mtu akinyamaza ujaribu juu na chini kumuongelesha, usimwache hivyo, aongee, atoe ile mambo iko kwa roho ndio ujue ana shida gani. Kwa vile wetu tulimwacha hivyo akajitoa tu kujua atafikia hapo.
juu mkimwachilia anatenda vile huyu ndugu yangu alitenda, na tutakuwa na changamoto ya vifo kila wakati. Tuhimize hao vijana wetu wasikuwe na hasira, wasikuwe na mawazo mingi kwa akili yao. Wakuwe ni wale watu hata ukimuongelesha anakujibu na anakusikia.
And as they say, prevention is better than cure, with a call to action to relevant stakeholders to ensure availability of preventative measures for mental health challenges.
Because we are saying if we could just do prevention, then we will not have a lot of cases of suicide, we will not have a lot of cases of depression, we will not have a lot of our children in high school suffering anxiety to the level that they have to be given anxiety drugs and all those things.
Because you've worked on the prevention element. The insurance company, most of them will say, we want to see what you are being treated for. We are not just going to pay for the therapy. They want to pay for drugs. So they're paying for the curative element, not the preventive part of it.
An example is Wycliffe Wanyama, who was left by his wife and is now taking care of their 4 children. He says even though he had suicidal thoughts, his children give him hope to push ahead.
Nikaona hata ilikuwa nafikiria wakati nikasema ni vyema labda zingelizaliwa, lakini nikaona sio mzuri nitoke duniani. Lakini nilikuwa nakata mambo mingi, hata ningefikiria kuacha watoto hawa. Basi walimu wao wakaanza kunishauri, wakaniita pale kunifanyia counseling and guiding, wakasema chunga, ukikufa sasa watoto watapata shida sana.
Mercy has also called on family and friends to be each other's keeper, to be able to pick up the telltale signs and help find help for the ones in need.
Most of the feedback is that they feel good that somebody somewhere cares about me. So because they're talking to somebody who is neutral, they don't know them, they open up and they're able to tell their stories. Yes, that's how the program works. As simple as just dialing a USSD code, which is *702*30#. Then you're able to get somebody calling you on the other side of the phone.
Reporting for K24 TV, my name is Robi Omondi.